Ulipitia, ulikuwa unawindwa na visu usingizini, wanataka kutumbukiza kwenye mashimo, kwenye makaburi na vita vya namna mbalimbali. Yamkini kuna madeni yalikusumbua sana mwaka huu uliopita, na kuna wengine ambao walikuwa na madeni kama wewe hawapo, walichukua jukumu lingine ambao shetani alitia ndani yao la kujiua, lakini wewe Mungu alikupigania hata sasa bado uko hai. Ni neema ya Mungu hakika kwamba hatuangamii. Rehema zake hazikomi kwetu, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kusoma kidogo, tutakuwa na neno kwa ufupi, alafu tutaendelea na mambo mengine. Umuhimu wa mafuta ya upako. Umuhimu wa mafuta ya upako. Iliwezekana uko mahali hapa unatumia mafuta, lakini hata unatumia tu kama kuiga mkumbo tu, kwamba kwa sababu ni mtumishi amesema ngoja nifanye, lakini hujui umuhimu wake. Kwa tutakwenda kujifunza kwa dakika chache juu ya somo hili, alafu ili ibada nyingine iweze kuendelea. Kusoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 10 mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Kufanya kazi pamoja au kufanya kazi moja. Ng'ombe ambao wanalima wale Maasai, kuna kimti ambacho wanafungiwa shingoni ambacho kinawaunganisha kati ya ng'ombe na ng'ombe au kati ya punda na punda, kinawaunganisha ili hawa wanyama waweze kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo hakuna mnyama ambaye atakwenda tofauti na mwenzake kwa sababu wameunganishwa kwa kupitia hiyo nira. Sasa ni nira hiyo ambayo Mungu anasema kwamba itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mungu aliwaagiza wana wa Israeli, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 10 kwamba usiwafunge pamoja ng'ombe na punda wakafanya kazi moja, kwa maana wanyama hawa stamina zao ni tofauti, nguvu zao ni tofauti. Sasa ukiwafunga pamoja, kuna mmoja ambaye ataelemewa, kuna mmoja ambaye atakuwa anavutwa. Lakini kama ni kufunga nira, basi wafungwe wanyama wa aina moja. Kama ni ng'ombe, walime ng'ombe kwa ng'ombe. Kama ni punda, wawe punda kwa punda. Lakini nira ambayo unayo wewe ni nira gani? Mbona umeunganishwa na kitu ambacho hampatani? Umeunganishwa na magonjwa, ndiyo ambayo umefunganishwa nayo. Umeunganishwa na madeni, umeunganishwa na roho ya umaskini. Hivyo vitu vinakutesa kwa sababu huendani navyo. Ndio maana unapoumwa unalia, madeni yanakusumbua, umaskini unakutesa kwa sababu ndicho ambacho umeunganishwa nacho, ambacho wewe hupatani nacho, si asili moja nacho. Ugonjwa sio asili yako pamoja na wewe, wala madeni sio hamko asili moja, wala hiyo misiba hamko asili moja, lakini adui amekuunganisha navyo. Kwa nini unatembea unaongea peke yako? Kuna kitu ambacho umeunganishwa nacho kwa nira ambacho hamko asili moja, hamwendani. Mungu alipokuwa akiwaambia Musa wana wa Israeli kwamba wasiwafunge pamoja wanyama wawili tofauti, alikuwa na maana. Lakini wewe yamkini umefunganishwa na kitu ambacho hamko asili moja nacho, ndio maana kinakutesa, ndio maana kinakuliza. Kuna wakati unakaa peke yako, unanung'unika, unalia peke yako, unashika tamaa kwa sababu umefungiwa nira na kitu ambacho hauendani nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu hapa anasema kwamba hiyo nira ambayo umeunganishwa na magonjwa itaondolewa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Juu yako kama utakanyaga mafuta, mtumishi wa Mungu anasimama na kutia mafuta, hicho ambacho kimekuunganisha na magonjwa kitaondoka kwako. Bwana asifiwe. Hutaendelea tena kushikamana na magonjwa, maana nini kazi yake ni kushikamanisha vitu viwili viweze kwenda pamoja. Sasa utaendaje pamoja na magonjwa? Utaendaje pamoja na umaskini? Utaendaje pamoja na shida aina mbalimbali? Sharti Mungu aziondoe hizo shida, akutenganishe nazo, ndipo aweze kubariki uendelee sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine mtu anasema kila wakati mafuta, kila wakati mafuta. Mafuta yana kazi nyingi. Bwana asifiwe. Usiseme kwamba kwa sababu juzi nikanyaga mafuta basi yanatosha yale. Kwa nini kanyaga na leo? Wakati Mungu anataka Daudi awe mfalme, alimtuma nabii Samuel kwenda kumtia mafuta. Lakini mafuta yale ambayo Samuel alimtia Daudi hayakufanya awe mfalme, kwa sababu kulikuwa na mfalme tayari ambaye anaitwa Sauli. Kwa hiyo yale mafuta ya kwanza ambayo Samuel alimtia Daudi hayakumfanya awe mfalme. Yale yalikuwa yanamuondoa kwenye utumwa. Nasapewe sifa. Yalikuwa anakata ile nira ambayo ilimaanisha ya utumwa. Ndio maana Daudi anauliza, atafanywa nini mtu huyu ambaye atamuua Goliath? Naomba nisome Samueli wa kwanza sura 17:25. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari 25.
Biblia inasema, watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu.
10 mstari mmoja huo tafadhali, 25. Watu wakasema, huyu mtu ambaye atamuua Goliath, familia yake itawekwa huru, mbari ya baba yake itakuwa huru katika Israeli, naye atatajirishwa. Kwa maana mengine, familia ya Yese haikuwa huru. Kwa hiyo asingeweza